Changamoto inapokuja ni kwamba watu wasichokielewa ni kwamba hapa tunazungumzia kile ambacho walikifanya kule walikokuwepo. Hakikupi garantia kwamba wakija Yanga moja kwa moja wanakuja kukupa labda goli hizo 26 ambazo walizitoa kule. Unaelewa eh? Inaweza ikawa pia walikuwa kwenye ligi ambazo ni ngumu zaidi, lakini wakaja hapa wakashindwa kutokana na mazingira na vitu ambavyo mara nyingi huwa vinawatokea wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kugarantii kwamba labda Yanga msimu ujao kutokana na ongezeko la Peter, ongezeko la hawa kina Toure, moja kwa moja sasa Yanga ndio inaenda kuwa timu bora kuliko timu zote Tanzania. Hapana. Siwezi kuwa muongo kiasi hicho, na I think football hauwezi kui analyze football kwa mazingira hayo. Lakini ukijaribu kutizama kwenye wachezaji ambao wameongezeka, wanatisha. Numbers zao zinatisha. Uwezo wao unatisha. Watakuja kufanya nini Yanga? Sasa hicho ni kitu ambacho kitakuwa ni kingine kabisa. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kwenye hii misimu mitano ambayo Young Africans wameshinda ubingwa wa ligi, sikumbuki kama kuna msimu Yanga washaye kuzidiwa idadi ya magoli. Unanielewa eh? Kwa hiyo hapo unaweza ukawa una taswira ya kwamba huenda hata kama hao watu wasingeongezeka, bado Yanga msimu ujao ingewezekana wangepata magoli tena mengi kuliko timu yoyote nyingine. Unanielewa eh? Kwa hiyo unaweza ukaona, na nadhani kusema kweli Young Africans wametawala sana soka la Tanzania. Ujue kwenye misimu mitano Young Africans wamepoteza mechi tano tu. Sijui kama ushawahi kupiga hayo mahesabu. Yaani kwenye misimu mitano ambayo wamechukua ubingwa, Yanga wamepoteza michezo mitano. Maana yake wastani wa mchezo mmoja kila msimu. Sasa hiyo ni timu ambayo inagombania ubingwa na timu kama Mbeya City, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo I think wapinzani pia wanapaswa kuendelea kujiboresha, na of course msimu ujao nategemea kuona Simba ambayo itakuwa ni ya tofauti. Ya kwa maana ya ubora wa wachezaji walio waongeza kwenye timu, namna ambavyo timu ilikuwa msimu uliopita, wana kocha wao Steve Barker ambaye kusema kweli ni mmoja kati ya makocha wazuri sana. Kwa nategemea kuona kitu cha tofauti pia kwenye eneo la ushindani dhidi ya Yanga.
Pengine sasa ile kauli ya Haji Sunday Manara ya kwamba Simba, Yanga na timu zote zile ambazo zinasajili wachezaji wa kigeni wamekuwa kwenda kuchukua wachezaji wa kawaida. Tumeona wengi hawakutarajia pengine Peter Shalulile angecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Pengine hii sasa inakwenda kuvunjwa na timu hizi kubwa.
Kwanza unajua usajili wa Peter kwenye hili dirisha sidhani kama inawezekana kuna timu nyingine inaweza ikaleta mchezaji wa daraja kama la Peter. Kwangu mimi nikimtazama. Na hapa nazungumzia daraja. Unajua watu wanaweza kawa wanielewe. Mimi nazungumzia daraja lake. Unanielewa eh? Sio kiwango. Kwa sababu kuna mtu anakuambia msimu uliopita alifunga goli ngapi? Sasa hiyo haipasi kuwa hivyo. Yaani leo hii tunaweza tukawa tunamzungumzia Cristiano Ronaldo. Si ana miaka 40 na ngapi sasa hivi? 41 si ndio eh? Lakini ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu. Haijalishi fomu yake ipoje. Kwa hiyo fomu na kwa maana ya kiwango na daraja ni vitu viwili tofauti. Sasa unamzungumzia mchezaji ambaye amekuwa top scorer wa Champions League, top scorer wa PSL karibia mara tatu nadhani. Unanielewa eh? Ni mtu ambaye ameachieve vitu vingi sana kwenye level kubwa. Sasa ukiniambia kwamba ni kwenye kauli ya Haji Manara kwamba timu huwa zinaleta wachezaji wa kawaida. Unajua mara nyingi pia of course mara nyingi pia wachezaji wengi ambao ni wa kigeni huwa wanakuja Tanzania wakiwa na namba nzuri kabisa. Na huko walikotoka walikuwa wachezaji wazuri. Yaani kwa mfano leo hii Willy Essomba Onana alikuja Tanzania akiwa top scorer I think wa ligi ya Rwanda. Lakini alikuja hapa akafanya nini? Alishindwa kufanya chochote kile. Unanielewa? Lakini the same kwa mtu kama Ekua. Ekua kabla ya kuja Yanga alikotoka alikuwa na namba nzuri kabisa. Lakini amekuja Yanga hamna kitu ambacho amekuja kukifanya. The same kwa watu kama akina yule midfielder yule Moussa Balla Conte. Kwenye ligi ambayo alitoka alikuwa ndo MVP akiwa anacheza kwenye eneo la defensive midfielder. Lakini kaja hapa kafeli. Kwa sometimes sio kwa sababu teams zinaenda kusajili wachezaji wa kawaida. Ni kwa sababu pia dunia nzima timu yoyote ile ikisajili mchezaji kuna uwezekano wa kufeli. Haijalishi umefanya research kwa muda gani. Zipo timu kubwa duniani kama Real Madrid, Manchester United, Arsenal, nani wanamfuatilia mchezaji miaka miwili kabla ya kumsajili, lakini mchezaji anaenda pale anafeli. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo mi nadhani teams zinatakiwa kuendelea kuhakikisha zinajiimarisha kwenye namna ambavyo wanaweza wakawa wanawafuatilia pia hao wachezaji. Inaweza ikasaidia kwa sababu sio kwamba haisaidii kabisa, inasaidia. Ukimfuatilia zaidi mchezaji inaweza ikakusaidia kwa sababu unajua pia tabia zake nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja, namna ambavyo anaweza akaoperate kwenye timu yako.
Maliza sana challenge hii, pengine mpaka sasa hivi ni unaona ni timu gani ambayo pengine unaona mpaka hivi sasa imefanya usajili bora?
Kwenye ubora wa usajili. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili usajili uwe bora lazima ucheze. Unanielewa eh? Usajili hauwezi kuwa judged mchezaji akihama tu kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Unaujaji usajili pale ambapo unacheza kiwanjani. Sio kama unanielewa eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sina jibu. Na ndio maana nimekuambia kwamba hapa tunapozungumza tunazungumzia madaraja ya wachezaji ambao Yanga wameongeza, madaraja ambao wachezaji ya Azam wameongeza, Simba wameongeza. Hatuzungumzii kiwango chao cha msimu ujao. Hatujui sisi, hatuwezi kutabiri.
Basi waliosajili wachezaji wenye madaraja ya juu mpaka sasa hivi ni timu gani?
I think kila timu imesajili wachezaji ambao wana daraja ya juu. Unajua Simba wameenda Mali, wamemchukua top scorer wa Mali. Huyu ni mchezaji ambaye ni wa daraja zuri kwa Afrika. Unanielewa eh? The same kwa Young Africans, wameenda kumchukua Albert Kangwanda Zambia, ambaye kwenye msimu uliopita ni moja kati ya wachezaji ambao pia walifunga magoli mengi sana na alikuwa ni MVP I think. Unanielewa eh? Lakini pia wakaenda kumsajili of course yule Cheick Toure ambaye kwenye Ligue 2 ya Saudi Arabia alifunga goli 19. Kwa hiyo unaona huyu ni mchezaji mzuri, unanielewa eh? Lakini Simba pia wamemsajili yule Keletso Magalo ambaye kwenye misimu miwili ya PSL, ligi kuu ya South Africa, ukijumlisha namba za assist, yeye ndio mchezaji mwenye assist nyingi kuliko mchezaji yeyote yule kwenye misimu miwili iliyopita ya PSL. Ana wazidi namba watu kama akina Mofokeng, akina Ribeiro, sio kama unaelewa, na wachezaji wengi wakubwa pale South Africa. Kwa hiyo ukiangalia kwa Simba na Yanga wamesajili wachezaji ambao wana madaraja makubwa. Na hata Azam nilikuwa najaribu kuwafuatilia wachezaji wao, center back sijui yule, lakini pia kuna mshambuliaji pia wamemleta, I think kuna winga yupo ambaye wamemleta, wachezaji ambao wana daraja ambalo ni zuri. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusu daraja, timu zote zimesajili wachezaji ambao wana madaraja mazuri. Sasa wakija kucheza sasa ndio tutajua nani ambaye amelamba garasa, nani ambaye amelamba dume.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mwanamichezo, karibu sana tu yazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na mchambuzi Steve Jema kuzungumza kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa hawaamini macho yao kwamba Peter Shalulile anaweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania. Kelele zilikuwa nyingi, tetesi zilikuwa nyingi akihusishwa na wekundu wa Msimbazi. Rasmi sasa ni mwananchi. Kwema?
Niko poa, mambo vipi?
Poa.
Niko fresh kabisa. Sijui wewe.
Usajili wa Peter Shalulile umeonaje ndani ya viwanja vya Twiga na Jangwani?
Ni